Siku ya leo tuangalie kwa ufupi nini maana ya afya. Daktari yoyote nikiwepo pamoja na mimi, hakuna kitu ambacho kinafurahisha kama mgonjwa anakuja unampa tiba, anakwenda anarudi kwa ajili ya follow up au kumfuatilia, anakuambia nakushukuru sana daktari, nimepata nafuu kubwa sana. Hiyo inakuwa ni reward ambayo wewe mwenyewe inakufanya unenepe mifupa. Lakini pia hakuna kitu kibaya kwa daktari yoyote kama anatoa tiba lakini ile tiba anayotoa haileti mafanikio. Ya, mgonjwa anarudi, unamuuliza unaendeleaje, anakuambia bado, yani iko vile vile. Sasa basi, kwa nini inatokea wakati mwingine mambo hayaendi vizuri? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaunganisha ili mtu kuwa na afya njema na tuseme huyu mtu ana afya. Shirika la Afya Duniani lina tafsiri yake ambayo linasema afya ni utimamu wa mambo ya matatu: utimamu wa kimwili, kiakili na kijamii. Hiyo ni kulingana na Shirika la Afya Duniani kwamba ili mtu awe timamu kiafya, anasema huyu mtu ana afya, si yule mtu ambaye unamuona unasema huyu jamaa amenenepa, unaanza kumtania, unasema bwana, naona sasa hivi mambo mazuri, afya nzuri. Afya nzuri sio unene. Tuko pamoja? Afya nzuri sio kuwa mnene. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani linasema lazima uwe na utimamu katika kiakili, kimwili na kijamii. Haya mambo matatu lazima yawepo. Lakini sasa sisi watu ambao ni watu tunamwabudu Mungu, tunaongeza tafsiri ya neno la nne katika hii tafsiri ya Shirika la Afya Duniani. Neno la nne tunaloliongeza ni kiroho. Sasa tunafunga maneno manne kwamba ili tuseme huyu mtu ana afya lazima awe timamu kimwili, kiakili, kijamii na kiroho, na si tu kukosekana kwa ugonjwa ama udhaifu. Yaani kwamba mtu haumwi malaria ama haumwi tumbo useme huyu mtu ana afya. Lazima haya mambo matatu yote yakae pamoja. Sasa basi, hem tuangalie kipengele kimoja moja kati ya haya mambo manne. Tunaanza na kiakili. Waliofuatilia mikutano ya Net Event ya Kihesa waliona Daktari Pasco aliweza kuelezea kwa urefu sana na kwa upana kuhusu akili na saikolojia. Sasa tunasema kutoka katika Biblia, ukiangalia katika kitabu cha Mithali 4 fungu la 23, Biblia takatifu inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uhai au za uzima. Linda sana moyo wako. Sasa moyo ambao tunauongelea, unaongelewa na Biblia hapa, sio ule moyo ambao unasukuma damu. Moyo ambao unaongelewa hapa ni akili, ya? Ni mind. Akili yako usipoilinda itawaza mambo mabaya. Na akili yako, nilikuwa naongea na Pastor Likundayo mchana, namwambia unaweza ukawa na ugonjwa ambao si mkubwa kiasi hicho, lakini kwa sababu ya saikolojia yako umeiweka kwamba ninaumwa ugonjwa mkubwa sana, basi wewe unakuwa mgonjwa kuliko kawaida. Jaribu sasa hivi hapo ulipo, chukua nguo jifunike, unasema hapa sijisikii vizuri, najisikia kuumwa. Ikifika saa 1 usiku utakuwa mgonjwa na wewe utakuwa unahitaji tiba. Kwa hiyo linda akili yako, unachoiambia akili yako na unachokitazama mara kwa mara, ili ulinde afya yako. Kipengele cha pili ni kimwili. Hii kimwili tutaiongelea sana katika hii mikutano. Ya? Tutaiongelea sana hii kimwili. Hii ndio sasa ile ukianguka, ukivunjika, ukiugua mwili, ukipata shida yoyote, hii ndio sasa kimwili. Na hii tutaiongea sana katika mikutano hii. Lakini mbali na mwili tu, tunazungumzia pia mazingira. Mazingira yanayozunguka mwili yasipokuwa salama, hakuna afya hapo. Yaani kama hauna mazingira ya usafi, Kama hauna mazingira ambayo yanaandaa kile unachokiingiza katika mwili wako ambayo yako salama, utapata shida ya kiafya kupitia kipengele cha mwili. Biblia Takatifu inatuambia katika kitabu cha Wakorinto 6 fungu la 19. Nenda pamoja nami katika kitabu cha Wakorinto 6 fungu la 19. Biblia Takatifu inasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Ninyi basi si mali yenu wenyewe. Kwa hiyo chochote unachokifanya ukumbuke kwamba huo mwili sio wa kwako. Tenda ukijua huo mwili una mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini pia tukiangalia kwenye kipengele ambacho ni cha tatu sasa, ambayo ni kijamii, tunasema jamii ina mambo mengi. Kama hauelewani na jirani yako, kama una ugomvi na watu, hauwezi ukawa sawa kiafya, maana hautakuwa na utulivu wa akili. Lakini pia tunaongelea swala zima la uchumi. Biblia katika kitabu cha Wathesalonike 3 fungu la kwanza imetuagiza kwamba maana tulipokuwa pamoja nanyi tuliwapa amri hii, ikiwa mtu hafanyi kazi na asile. Kuna afya hapo, Brother Tumaini? Usipokula tu kuna afya hapo? Usipofanya kazi na usile, ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo lazima utafute kazi ambayo inakuwezesha kula ili udumishe afya njema. Lakini pia kazi sio tu kazi ya ofisini. Ya? Kuna kazi ambazo ni za kibiashara na za kiujasiriamali. Lakini pia niende sasa kwa kipengele cha mwisho ambacho kiujumla ndicho kinachotukutanisha hapa, kipengele cha kiroho. Biblia katika kitabu cha Mithali, Mithali 4 fungu la 19. Soma pamoja nami. Mithali 4 fungu la 19 inasema, njia waovu ni kama giza na hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Yaani ukiwa humwamini Mungu na una mambo yako ya kona kona, hata ukipata shida ya maradhi, hata ukipata shida ya kuugua kimwili, hutajua ni shida gani. Utaishia kuanza kujiuliza, ama ni yule mtu aliyeniangalia sana? Utakuwa ukijiuliza, au nilikula au kumbe kuna njia ambazo unazo ambazo zinakupelekea wewe kupata shida za kiafya, lakini kwa sababu humwamini Mungu unakuwa hujui chanzo ni nini. Kwa hiyo hujui kitu kikukwazacho. Lakini pia katika kitabu cha Yona 3 fungu la kwanza na la pili linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu nia yake ni sisi tufanikiwe pamoja na mambo mengi ambayo anatuhitaji tufanikiwe kwayo, lakini jambo kubwa pia ni kufanikiwa katika afya. Hakuna kinachoendelea kama mtu afya yako imeteteleka. Wakati mwingine unaweza usijue kwamba afya ina umuhimu gani mpaka ikutoke. Maana afya ikizorota hakuna ambacho unaweza kukifanya. Ndio maana Biblia inatuombea kwamba tufanikiwe katika mambo yote ikiwemo na afya, ikiwemo na roho zetu. Lakini basi katika Yeremia 30 fungu la 17 inasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu awe akutakaye. Unaweza ukawa unaumwa sana, wale mnaotufuatilia mbali, unaweza ukawa unaumwa sana, umefika pointi mpaka wanakugwaya, wanasema huyu ananuka. Mungu anakuhitaji. Ifike pointi ujue kwamba yupo Mungu ambaye pamoja na shida ulio nayo kama ni ya afya, lakini Mungu haangalii kunuka kwako. Amina.
Nimalizie kwa kusema fungu ambalo litakuwa fungu kiongozi ambalo linatoka katika Yohana 17 fungu la 3. Linasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tukimjua Mungu, afya zetu zitaimarika. Hatutatumia nguvu sana kuimarisha afya zetu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kae mahali pa juu. Asante kwa somo hili, lakini pia asante kwa mikutano hii. Asante kwa sababu ya watu wako waliojihudhurisha katika mikutano hii na katika vituo vyetu vyote. Tunaomba ukatamalaki katika maisha yao ya kiafya na ya kiroho. Tunaomba katika Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki.